Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kujiri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club siku ya leo, ambapo tunashuhudia kupitia CEO wa klabu ya soka ya Simba Imani Kajula ameweza kuthibitisha klabu ya soka ya Simba wanakwenda kumtambulisha kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kuanza kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ikiwa kwa sasa tunashuhudia ligi zimeweza kusimama kupisha mashindano ya kimataifa, yani mashindano ambayo kwa sasa timu za taifa zinakwenda kucheza. Kwa hiyo siku ya leo kupitia viongozi wa klabu ya soka ya Simba wameweza kuthibitisha kwamba wanakwenda kuitetemesha Afrika na dunia nzima kwa ulimwengu, kwa sababu tayari wameshampata kocha mpya mrisi wa Robertinho ambaye atakwenda kuvaa viatu vya Robertinho ambaye ameweza kuondolewa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa habari zilizopo ni kwamba tayari klabu ya soka ya Simba imeshanasa saini ya kocha mpya, na za ndani kabisa ni makocha wawili tishio barani Afrika ndio wanaotajwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo mmojawapo atakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa michezo unao nafasi kwenda eneo la kucomment hapo. Kwa upande wako wewe, klabu ya soka ya Simba unaifuatilia ukiwa wapi? Kisha like video yetu kama unaipenda klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa habari kufikie, kocha wawili ndio wanaotajwa kukamilisha usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo mmojawapo atakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukienda kuanzia kocha anayetajwa kukamilisha usajili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni SVEN Vandenbroeck, ambapo wote tunafahamu kwamba SVEN Vandenbroeck ni miongoni mwa makocha ambao wamefanya mambo makubwa katika soka la hapa Afrika. Na ikumbukwe SVEN Vandenbroeck ni miongoni mwa makocha anayetokea katika nchi ya Ubelgiji, lakini tunaona maisha yake mengi ya soka ameweza kudumu akiwa katika ardhi ya Afrika. Tunashuhudia amewahi kuifundisha timu ya taifa ya Zambia mnamo mwaka 2018 mpaka 2019. Kabla ya hapo akaja kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club mwaka 2019, akadumu Simba kwa misimu miwili mpaka 2021. Miongoni mwa mafanikio ambayo alipata akiwa na Simba Sports Club ni kuweza kutwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara misimu miwili mfululizo, bila kusahau aliweza kutwaa tuzo ya kocha bora wa mwaka wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League msimu wa mwaka 2020 2021. Lakini mwaka 2021 mwezi wa kwanza kocha huyu aliweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kujiunga na AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco na kuweza kuifanya klabu hiyo kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya pale nchini Morocco. Kisha kocha huyu aliweza kutoa tuzo ya kocha bora wa mwaka nchini Morocco, yani mwaka 2021 2022. Kwa hiyo kocha huyu SVEN Vandenbroeck, kumbukwe mara ya mwisho kuifundisha klabu basi alikuwa akifundisha CR Belouizdad na aliweza kuvunja mkataba na klabu hii ya CR Belouizdad ya nchini Algeria mwezi wa 10. Kwa sasa kocha huyu hapo awali iliarifiwa kwamba Simba walikuwa katika mazungumzo naye, kwa hiyo huenda Simba wakamtambulisha SVEN Vandenbroeck. Lakini ukiachana SVEN Vandenbroeck, klabu ya soka ya Simba Sports Club za ndani kabisa waliweza kufanya mazungumzo na kocha raia wa Algeria Abdelhak Benchikha, ambapo kocha huyu tunafahamu CV yake ni kubwa kweli kweli barani Afrika kwa sababu amefundisha vilabu 19 tofauti tofauti hapa barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Kocha huyu pia alishawahi kuifundisha timu ya taifa ya Algeria, bila kusahau ni miongoni mwa makocha ambao wana CV kubwa sana kwa sababu Abdel Benchikha amewahi kutwaa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliomalizika akiwa na USM Alger, kisha msimu wa mwaka 2023 2024 kufungua mashindano ya CAF, yani ulichezeka mchezo wa Africa Super Cup ambapo bingwa wa kombe la shirikisho USM Alger alikutana na bingwa wa klabu bingwa barani Afrika Al Ahly, lakini kocha huyu Abdelhak Benchikha aliweza kuifanikiwa kuifunga Al Ahly bao 1-0, na Simba ndiyo waliomfuata kocha huyu kwa ajili Ya kuzungumza naye, kwa sababu ikumbukwe kocha huyu aliweza kuvunja mkataba na klabu ya soka ya USM Alger mwezi wa 10. Kwa hiyo kwa sasa hana timu. Kwa hiyo Simba wameweza kufanya mazungumzo na makocha wawili, yani Abdelhak Benchikha sambamba na SVEN Vandenbroeck, na tayari mmoja wapo hapo ameshasajiliwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na atakwenda kutangazwa ndani ya Simba Sports Club. Bwana, nenda eneo la comment kwa upande wako wewe unatamani kumuona kocha gani akitangazwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi siku ya leo? Je, ni Abdelhak Benchikha ama SVEN Vandenbroeck? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.